Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutuwezesha na kutujalia afya. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Shariff Majini International ili uweze kupata darsa mbalimbali na mafundisho mbalimbali na masomo mbalimbali ya ndoto, majini, namna ya kujikinga, namna ya kutambua ndoto mbaya na ndoto njema, mbaya faida yake, mbaya hasara yake na njema faida yake. Muhimu sana kuendelea kusubscribe YouTube pia ya Masjidi Mtoro Online TV. Ndugu yangu mpendwa, katika darsa zetu leo tunaingia katika awamu ya pili ya darsa kama tulivyokubaliana katika darsa zetu za kila siku, na kichwa cha habari tunazungumza hekima ya kuoteshwa ndoto za kweli. Hekima ya kuoteshwa ndoto za kweli. Moja ya hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwotesha mja aidha Muislam ndoto za kweli, ni kumfadhili duniani kama alivyo wafadhili mitume wake, ili ziwe ni zawadi na majaliwa kutoka kwake. Kwa hiyo mwanadamu anapooteshwa ndoto za kweli na zile ndoto zikawa ni zenye kutokea, hiyo inakuwa ni fadhila ambayo Mwenyezi Mungu amemfadhili mja wake kama alivyowafadhili waja wengine. Yaani anamfadhili mja wake duniani katika fadhila iliyokuwa bora kama alivyowafadhili mitume wake ili ziwe ni zawadi na majaliwa kutoka kwake. Mitume wamefadhiliwa, Mwenyezi Mungu naye anakufadhili wewe katika baadhi ya ndoto za kweli. Tuchukulie mfano mzuri na mwepesi, ni muhula binadamu anapotokea kumuota au kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtu huyo akawa amemuona mtume wa Mungu katika usingizi. Yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake iliyopokelewa na Tirmidhi, anasema maraani fa inni ana huwa, maraani fa inni ana huwa fa innahu laysa shaytani, fa innahu laysa shaytani an yatamathal bi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maana yake anayeniona ndotoni basi ni mimi, anayeniona ndotoni basi ni mimi, hakika ya sheitani hawezi kujifananisha na mimi. Sheitani hawezi kujifananisha na mtume, na wala sheitani hawezi kumfananisha na mtume yoyote. Manabii hawa wana kinga, Mwenyezi Mungu amewapa kinga zao, na wala sheitani hawezi kujifananisha na waja waliokuwa wema. Na ndoto ya kweli ni funguo kwa kila mwanadamu anayemwamini Mungu, na ndoto hiyo inamwashiria na kumletea habari njema au kumuonya au kumuogopesha, ili muongezee katika njia ya Mola na utukufu kwa kumzidishia imani na yakini moyoni mwake. Unapoota ndoto, Mwenyezi Mungu anakuongezea utukufu wake, anakuongezea aidha akupe maonyo au maono au akuogopeshe katika baadhi ya mambo ambayo mwanadamu ulipokuwa ukiyafanya hapa duniani au yatakayotokea. Na wala mwanadamu au Muislamu hutakiwi kukadhibisha, kwani unapoikadhibisha ndoto au unapoikadhibisha huwa haikadhibishi ndoto, bali unamkanusha Mwenyezi Mungu na kukanusha kiyama. Na kukanusha kiyama. Unapoikadhibisha ndoto na kuikataa ndoto, bali humkadhibishi Au ujikadhibishi wewe mwenyewe, bali unamkadhibisha Mwenyezi Mungu ambaye yeye amekufanya wewe uweze kuota. Mtume ametufundisha tena katika hadithi nyingine, anasema man lam yu'min biru'ya as-sadiqati lam yu'min billahi wal yawmil akhirah, asiyeamini ndoto, narudia tena, asiyeamini ndoto ya kweli basi hakumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Yaani ukikadhibisha ndoto umemkadhibisha Mwenyezi Mungu na umekadhibisha kiyama. Unakadhibisha kwamba kiyama hakitotokea. Na ndoto ya kweli inaweza ikaotwa na Muislamu mwenyewe au akaotewa na Muislamu mwenzie. Ndoto ya kweli unaweza ukaiota wewe au akaiotea mwenzio mwingine akakuotea wewe, ndoto ikawa ni ya kweli na akakwambia kwamba nimekuotea kadha wa kadha wa kadha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha iliyotolewa na Ahmadi anasema la yabqi ba'di minan nubuwati shay'a illa al-mubasharat. Qal ya Rasulullah wama al-mubasharatu? Qal ar-ru'ya salihatu yaraha ar-rajulu au tara lahu. Hakitabaki kitu katika utume baada yangu isipokuwa bishara njema. La yabqa ba'di minan nubuwati shay'a ila al-mubashara, hakitabaki kitu katika utume wangu isipokuwa bishara njema. Wakauliza, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, na ni nini bishara njema? Akajibu akasema mtume, ndoto njema anayoota Muislamu au anayootewa na Muislamu mwenzie. Lakini wakati mwingine asiyekuwa Muislamu anaweza pia akakuotea wewe ndoto na akaja akakueleza juu ya hizo ndoto. Sasa basi, kuna namna ya kujikinga kabla ya kulala, kwa sababu mtu ili aote ndoto njema ni lazima ajikinge na mashaitani, ili mashaitani wasije wakamsababishia yeye akaja akaota ndoto zilizokuwa mbaya. Inatakiwa aote ndoto zilizokuwa njema ili ziweze kumpa bishara iliyokuwa njema. Kwa yule ambaye anataka kuepuka ndoto mbaya ya shetani, basi analazimika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama jinsi alivyokuwa akilala. Alikuwa wakati anapolala Mtume hulala upande wa ubavu wake wa kulia. Kwa hiyo tunafundishwa tunapolala tulalie ubavu wa kulia, akielekea kibla, akiuweka mkono wake wa kulia chini ya mto wake, yaani ule mkono wa kulia anauweka chini ya mto wake akiwa katika hali ya twahara ya choo kidogo na kikubwa. Kisha huomba dua ifuatayo: Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadaka. Dua hii anatakiwa aiombe mtu kabla ya kulala, kama ilivyopokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu na iliyotolewa na Bukhari. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadaka. Na Mtume pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anasema katika dua nyingine ambayo hadithi hii ilipokelewa na Abu Huraira, idha jaa ahadukum firashahu, maana yake akienda mmoja wenu kitandani kwake, aikumbuke shuka iliyopo juu ya kitanda, aikungute shuka iliyopo juu ya kitanda chake, aikungute mara tatu, na kisha aseme. Anatakiwa asemaje? Bismika rabbi Bismika rabbi wada'tu jambi, bismika rabbi wada'tu jambi wa bismika arfa'ahu, wa bismika arfa'ahu. Maana yake ni kwamba alikuwa Mtume akienda kulala kila usiku anasoma hiyo dua, na anapoisoma hiyo dua anamalizia tena mwisho anasema faghfilaha fa in arsaltaha fahfadhaha bima tahfadh fahfadhaha bima tahfadh bihi ibadaka salihina, yani amhifadhi kama vile anavyowahifadhi waja waliokuwa wema. Kisha ikaja hadithi nyingine pia, alipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda kulala katika kitanda chake usiku, huiweka pamoja mikono yake kisha huipuliza akaisomea qul huwallahu ahad. Mtume anaikamata mikono yake, kana idha awa ila firashihi kullu laili jamaa kaffaihi thumma, kisha anasema fihima faqraa fihima, anaikusanya kisha anasema qul huwallahu ahad, anasoma wa qul a'udhu birabbil falaki, anaisoma wa qul a'udhu birabbin nas, muadhamataini hizi watu wanazisoma. Thumma yasmahu bihima mastataa min jasadihi yabdaa bihima ala ra'sihi wa wajihi wa ma aqbal min jasadi yaf'al dhalika thalatha marra. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha uipangusa katika mwili wake anaposoma zile muadhamataini, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, anasoma alafu anapungusa katika mwili wake mzima. Alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamalizia kupangusa katika uso wake, anafanya hivyo mara tatu. Pia katika hadithi iliyotolewa na Tirmidhi, na kasema Khalid bin Walidi, alisema Khalid bin Walidi alishtakia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalidi akasema, ya Rasulallahi, ma anamu al-laili min al-arqi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, idha awaita ila firashika faqul Allahumma rabba as-samawati as-sab'a wama adallat wa rabba al-ardi wa rabba al-ardhin wama aqalta wa rabba ash-shayatin wama adalta kulli jaran min sharri khalqika kulluhum jami'a an yufrata alayya ahadu minhum. Maana yake, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi silali. Anamwambia ya Rasulullah, ma anamu laili, mimi silali usiku kwa kutopata usingizi, kwa kutishika. Yani halali usiku, hapati usingizi, anatishika. Kuna watu usiku hawalali, wanatishika ghafla mara kwa mara. Dawa yake ni hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, ukienda kitandani kwako sema Allahumma rabba samawati, ewe Mwenyezi Mungu, Mungu wa ardhi, rabba samawati, rabba samawati, ewe Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu na ardhi, rabba samawati sab'a, Mungu wa mbingu saba zikiwemo na ardhi saba. Dua hii anatakiwa aisome. Wama adhallati wa rabbal ardhin, na Mungu pia wa ardhini. Wama aqallati wa rabba shaitani wa rabba shayatin wama adhallati kulli jaran min sharri khalqika kullihim jami'an ayafruta alaiha adhun ahadu ayafruta alaiha ahadu minhum. Hii ni dua maalum ambayo mtu anatakiwa aisome usiku.
Alafu mwisho anamalizia anasema wala ilaha khairuka la ilaha illa anta, la ilaha illa anta. Namna ya kujikinga na ndoto zilizokuwa mbaya ambazo wengi zinawasumbua hizo ndoto. Shuruti zinazohitajika ili ndoto iwe ya kweli. Kuna ndoto ambazo mtu anatakiwa uzijue kwamba ni za kweli ama za uongo. Hizi ni katika jamii za ndoto mbalimbali. Kuna shuruti ambazo zinahitajika ili ndoto ya Muislamu au mtu wa kawaida pia ihakikike kuwa kweli ndoto hii ni ya kweli. Kwanza, ndoto ya mchana na mwisho wa usiku. Sharti ya kwanza ili ndoto yoyote ihakikike kuwa kweli ni kutokana na wakati wa kuotwa ndoto ile, kwani inasemekana ndoto iliyo kweli ni ile iliyootwa na Muislamu katika usingizi wa mchana. Tunafundishwa kwamba ndoto ya kweli ni ndoto ya adhuhuri. Ukiota katika wakati wa adhuhuri, hiyo ndoto inakuwa ni ya ukweli. Au usingizi wa wakati kabla ya alfajiri, kabla ya salati alfajiri, usiku wa mwisho pale kabla ya adhana ya asubuhi.
Asdaku ru'ya bil ashari, asdaku ru'ya bil ashari, maana yake ndoto ya kweli ni ya wakati kabla ya alfajiri. Ndoto ya kweli ni ya wakati kabla ya alfajiri. Pia katika hadithi iliyopokelewa na Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu na kutolewa na Hakim, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema asdaqu ru'ya an-nahari lianna Allah ta'ala auha ila an-nahari, maana yake ndoto ya kweli ni ya mchana, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu ameniletea wahai, ufunuo mchana. Kwa mujibu wa hadithi hii inaonyesha kwamba wahai aliyokuwa akipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametolewa wahai akipewa ikiwa ni mchana. Hapa tumezungumza ndoto ya mchana na mwisho wa usiku, ndoto ya mchana na mwisho wa usiku. Mchana nimesema ni wakati wa adhuhuri na usiku ni kabla ya salati alfajiri, ile adhana ya kwanza ya muadhini haijalia pale ndoto zile zinapokuja zinakuwa ni ndoto za ukweli. Sasa tunasema msema kweli. Sharti ya pili ya ndoto yoyote ile ihakikike kuwa kweli ni kuwa mtu msema kweli, yani mtu ambaye anayetakiwa kwamba ndoto yake ifuatiliwe na kueleweka ni yule ambaye amekuwa msema kweli, sio mtu ambaye anayesema uongo au akafanya istihzai, akafanya mzaha au akafanya mchezo. Ndoto ya namna hiyo haifai, kwa sababu kuna watu wanajulikana kwamba hawa maisha yao wote kwamba wao wanabaki kuwa ni waongo. Kwa hivyo ndoto ni lazima ambaye anayesema hiyo ndoto anatakiwa awe msema kweli, kwani inasemekana mtu anapolala roho yake huondoka na kwenda katika ulimwengu mwingine, na huko hukutana na mambo mengi ya siri. Roho ya mtu inapoondoka inakwenda sehemu nyingine, inasemekana, na huko anapokwenda anakutana na mambo mengi ya siri katika ulimwengu mwingine kwetu, ambapo mambo hayo huonyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya ndoto. Yaani kuna mtu ambaye anaonyeshwa kwa njia ya ndoto, kama tulivyosema nyuma, kuna ndoto za aina tatu: kuna ndoto za maono, kuna ndoto zinazosababishwa na sheitani, na kuna ndoto ambazo ni msongo wa mawazo. Lakini pia kama ilivyotufahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu na kutolewa na Tirmidhi, anasema idha iktaraba zumanu lam taqdi ru'ya almuslim takdhibu, almuslim takdhibu wasdiqukum ru'ya isdiqukum haditha. Hapa anasema hivi, maana yake utakapokaribia wakati wa kiyama, idha iktaraba zamani, itakaribia, idha iktaraba zamani lam taqdi ru'ya Itakapokaribia wakati wa kiyama, haitokuwa ndoto ya Muislamu inakadhibisha. Yani kiyama kitakapokaribia, ndoto ya waja wa Allah itakuwa ni ya kweli, haitokuwa inakadhibisha. Na mwenye ndoto ya kweli zaidi ni yule mwenye kusema kweli. Kiama kikikaribia, ndoto zitakazokuwa zinaotwa zitakuwa ni ndoto za ukweli. Hapa tunakuja sasa kwa Muislamu mcha Mungu. Sharti ya tatu ili ndoto yoyote ile ihakikike kuwa kweli ni kuwa mtu mcha Mungu, kwani inasemekana ndoto iliyo kweli ni ile ya Muislamu mcha Mungu, na kila unapozidi ucha Mungu, ucha Mungu wa mtu unapoongezeka, na ndivyo ndoto navyo inavyozidi kuwa na ucha Mungu. Yaani ucha Mungu wa ile ndoto katika kuihadithia, na ndoto yenyewe inakuwa ndani yake ya kichamungu, ucha Mungu. Kwani manabii wote wahai wao ulikuwa kwa njia ya ndoto, na ndoto zao zote walizoziota zilikuwa za kweli. Baadhi ya manabii ukiwatoa katika wale manabii ambao waliteremkiwa na Jibrilu alayhi salatu wasalam, kuna manabii ambao walikuwa wakioteshwa, na zama wakishaoteshwa ndoto zao zinakuwa ni za kweli kabisa kabisa, kwamba inakuwa hakuna ndoto ya uongo. Katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu na iliyotolewa na Muslim, anasema ndoto ya mtu Muislamu mwema, ndoto ya mtu Muislamu mwema na ni sehemu ya 46 kutokana na sehemu ya unabii. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar radhiallahu anhu na Muslim, arruya saliha juz'un, arruya saliha juz'an min 70 juz'un mina nubuwati. Maana yake ndoto njema ni sehemu ya 70 kutokana na sehemu ya unabii, yani sehemu ya 70 kutokana na sehemu ya unabii, ile asilimia 70. Na pia Ibn Samat alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibn Samat alimuuliza Mtume Muhammad, Ibn Samit alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu maana ya surati Yunus aya ya 64. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maana yake wao wana mema katika maisha ya dunia na akhira. Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, umeniuliza kitu ambacho hajapata hata mtu mmoja kuniuliza kabla yako au mmoja katika umma wangu. Kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ile ndoto njema anayoota Muislamu anaotewa na Muislamu mwenzie. Hii ni katika moja ya hadithi ambazo Mtume aliulizwa kuhusu kisa cha surati Yunus aya ya 64. Nenda kaisome, utakuta habari hizo Mtume namna gani amezizungumzia, Qur'ani imezungumzia kitu gani kilitokea katika surati Yunus kadha wa kadha. Lakini pia usafi wa mwili, sharti ya nne ili ndoto yoyote ile ihakikike kuwa kweli ni kuwa msafi mwili, kuwa msafi kimwili, kwani Muislamu anatakiwa auhifadhi mwili wake kwa usafi na hasa kabla ya kulala. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku baada ya sala ya alfajiri akiwauliza maswahaba zake ikiwa kama kati yao kaota ndoto, na akitokea mmoja wao kaota, basi yule aliyeota alikuwa akimhadithia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile ndoto yake, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokelewa na Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaidi kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume wa Mwenyezi Mungu akisha kusali sala ya alfajiri alikuwa akiuliza, hal raa ahadu minkum al-lailata ru'ya, hal raa ahadu minkum al-lailata ru'ya. Maana yake, je, kuna yeyote yule kati yenu aliyeota ndoto katika usiku wa leo? Na akasema hakuna, hakuna baada yangu atakayepewa utume ila ndoto njema. Lakini siku moja aliwauliza na wala hakutokea hata mmoja wao aliyeota ndoto, kwani baadhi yao walikuwa wamefuga makucha yao marefu mno ambayo yameficha uchafu. Kisha akasema kuwaambia kama ilivyokuja katika hadithi, maana yake vipi mnaota na katika makucha yenu marefu kuna uchafu? Kaifa tarauna, vipi mnaona au vipi mnaota katika makucha yenu na kuna uchafu? Kwa hivyo hapa tunafundishwa kwamba mtu ambaye pia mwenye kucha ndefu hawezi kuota, mwenye kucha ndefu hawezi kuota. Ukiwa na kucha ndefu ukiota ndoto zako zinakuwa Ni ndoto za kishetani. Ndugu zangu wapendwa ambao mnaendelea kunifuatilia Sheikh Shariff Majini International, subscribe YouTube yangu, subscribe Masjid Mtoro Online TV. Adabu za mwenye kuota ndoto. Mwenye kuota ndoto anahitajika asivuke mipaka iliyowekwa na afanye mambo yafuatayo. Asimsimulie mtu mwenye kuwa na hasadi. Kwanza usimhadithie mtu mwenye hasadi. Mwotaji asimsimulie mtu mwenye kuwa na hasadi ndoto ile aliyoiota, kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika kauli ya Nabii Yakobo alayhi salatu wassalam, wakati alipokuwa akimnasihi mwanaye Yusufu katika surati Yusufu aya ya 5, Nabii Yakobo alimhusia mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu, maana yake ewe mwanangu, usimuhadithie ndugu yako wasije wakakufanyia vitimbi. Usimuhadithie ndugu yako ndoto wasije wakakufanyia vitimbi. Usimuhadithie, ya bunayya la taksas ru'yaka ala ikhwatika ala ikhwatika ila akhir alaya. Hii ni katika surati Yusufu aya ya 5, nenda kasome, utakuta huko namna gani Yusufu alivyoambiwa na baba yake mzee Yakobo asiwahadithie wale ndugu zake, lakini Yusufu baadaye akakengeuka, akajisahau, akawahadithia ndugu zake kwa sababu alikuwa ni mtoto. Matokeo yake wakamwonea wivu, wakaenda kumtupa katika kisima. Kisa ni kirefu sana, tutakuja kuhadithia historia ya Nabii Yusufu na baba yake mzee Yakobo katika ndoto. Usimsimulie mtu asiyejua kutafsiri ndoto. Mwotaji asimsimulie mtu asiyejua kutafsiri ndoto aliyoiota, kama alivyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotolewa na Ahmad. Wala yuhadithu biha illa alima, wala usimuhadithie mtu yoyote ila aliyekuwa mjuzi, mwenye elimu au mwenye akili au mwenye akili au mpendwa au mtoa nasaha. Kamhadithie mwenye akili au mpendwa au mtoa nasaha, au habiba au nasiha, au habiba au nasiha, kawahadithia watu wawili. Masharti ya tatu, asiseme uongo au kuongezea ndoto yake. Unatakiwa usiseme uongo au kuongezea ndoto yako. Mwotaji asiseme uongo au kuongezea kitu chochote kile ambacho hakukiota ndotoni, kwa sababu yule ambaye anasema kuwa mimi nimeota hivi na hivi na hali ya kuwa hakuota, basi upata dhambi. Ukisema umeota hivi na hivi na hali ya kuwa haukuota, unapata dhambi, na siku ya Kiyama atalazimishwa kuunganishwa ncha mbili za nywele, na bila ya shaka hatoweza, kama ilivyopokelewa hadithi na Ibn Abbas radhiallahu anhu na kutolewa na Bukhari, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, atakayesingizia kwamba kaota ndoto fulani na hali hakuiota, kasingizia, atalazimishwa aunganishwe ncha mbili za nywele yake pamoja, hatoweza na ataadhibiwa kwa ajili hiyo. Ncha mbili za nywele utaambiwa uziunganishe na hali ya kuwa hautoweza, kwa yule ambaye mwenye kusema uongo. Lakini pia tunaambiwa kwamba adabu za mtafsiri ndoto, hii ni mada nyingine tutakuja kwenda. Ndugu zangu, tutosheke hapa kwamba asiseme uongo katika masharti matatu katika ndoto yake, asimsimulie mtu asiyejua kutafsiri ndoto, asimsimulie mtu mwenye kuwa na hasadi, usimwambie mtu mwenye kuwa na hasadi. Adabu za mwenye kuota ndoto na ndoto za kusitisha. Lakini mtu ili aote ndoto njema, usafi wa mwili, unatakiwa kuwa na usafi wa mwili, usifuge kucha ndefu, unatakiwa uwe msema kweli, lakini pia unatakiwa Muislamu uwe mcha Mungu katika kufanya ibadati na dhikri kwa kumtaja Allah. Lakini pia ndoto ya mchana na mwisho wa usiku ndio ndoto zenye maana, mchana wa adhuhuri na usiku kabla ya swalati alfajiri, ya dhana ya kwanza ijalia. Na kuna shuruti zinazohitajika ili ndoto iwe ya kweli. Tumezitaja hizo shuruti, ndio hizo ambazo nimezitaja. Lakini pia kuna dua ya kujikinga kabla ya kulala, ambayo dua hii tunasema Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadaka. Allahumma qini adhabaka, yauma tab'athu ibadaka, Allahumma qini adhabaka yauma tub'athu ibadaka. Dua ya kujikinga kabla ya kulala ni muhimu sana. Haya mambo ukayapata na ukayajua na ukayakremu vizuri kabisa. Lakini kuna hekima ya kuoteshwa ndoto, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, man raani fa inni ana huwa fa innahu laysa shaitani an yatamathal bi, atakayeniona ajue ndio mimi, hakika ya mimi sifananishwi na shaitani yoyote. Lakini pia tukaelezwa hadithi nyingi sana, man lam yu'min biru'ya as-sadiqat lam yu'min billahi wal yawmil akhirah, asiamini ndoto za kweli basi hawezi kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama. Yani kiyama hutokiamini na Mungu pia hutoweza kumuamini. Ndugu zangu, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International. Tutakupa masomo mazuri sana ya ndoto kwa ushahidi wa hadithi na aya. Pale ambapo tunakosea tusamehe, kwa sababu unajua tena matini ya Kiarabu maalumati hayo ni mazito, na tunaenda nayo hivyo hivyo ili kuwapa ilmu, ili watu mpate faida kwa kidogo tulichokuwa nacho. Leo tumekupa ufafanuzi wa ndoto mbalimbali, ufafanuzi wa ndoto, ndoto za kweli na ndoto za uongo, ndoto za kweli na ndoto za uongo. Ndoto za kweli mara nyingi ni wakati baada ya kuswali swalati dhuhuri. Ndoto za uongo ni zile ambazo baada ya kutoka kuanzia saa 8, 11, saa 10, saa 2 asubuhi, saa 3, saa 4, ndoto zinakuwa sio za ukweli sana. Na ndoto za ukweli ni zile kabla ya alfajiri, watu wanapojiandaa pale kabla ya alfajiri. Alfajiri haswa inaanza kuingia saa 10:30, ndoto za kuanzia saa 10:30 kwenda 11 pale mnaitafuta kuswali. Kabla ya kuswali pale sasa, unapoamka zile ndoto mara nyingi zinakuwa ni za kweli. Baada ya hapo ndoto nyingi zinakuwa sio za kweli. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Allah ndo mjuzi zaidi juu ya yote, hatuna wa kumtegemea isipokuwa ni wewe. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala Muhammad. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Insha Allah Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Saa kama hii, wakati kama huu, alamsiki. Naitwa Sharif Majini International.
Sheikh Sharifu Majini, elimu kwa